Mimi namwamini sana pale Simba ni Fadlu Davids. Namna gani ambavyo atahamisha akili ya wachezaji kutoka kupoteza fainali mpaka kurudi kwenye ligi na kucheza kwa ubora ule ule ama kuendeleza kile ambacho kinatakiwa kuchezwa. Unajua haijawahi kuwa rahisi hata kidogo, na haiwezi kuwa rahisi unapokutana na mechi za namna hii. Unapokutana na watu ambao they are serious activating their mood kwa sababu wanaamini wanaweza kupambana kwa ajili ya kitu fulani kilicho bora. Mimi naendelea kuamini kwamba kuna wakati ambao unaweza ukawa una wachezaji wazuri, unaweza ukawa na timu bora, lakini namna ya kuwahamisha kutoka kwenye tukio moja kuwapeleka kwenye tukio jingine ni kitu ambacho huwa kinatafsiri wakati mwingine ubora wa mwalimu hasa kwenye eneo hilo. Fadlu Davids msimu huu ameshatuonesha kwamba anaweza akafanya hivyo, lakini najaribu tu kuangalia namna gani wachezaji, je, wamejivunia baada ya fainali, wamesikitika sana baada ya fainali, wamewaza kwamba msimu ushaisha, wapo wanaowaza kwamba msimu unaendelea, wengine ndio dakika za kuprove beyond the reasonable doubt kwamba wanastahiki kuendelea kuvaa jezi ya Simba, na wengine ndio mechi zao ambazo zinakwenda kuamua hatima yao. Ukijaribu tu ku think beyond milango ya kawaida ambayo ingeweza kufunguka kawaida na kuwaonesha kwamba hii ni mechi nyingine kama mechi nyingine tu za kawaida, basi utakubaliana na mie kwamba hii ni mechi ambayo inaweza ikawa na sura tofauti sana na watu wanavyoichukulia. Watu wanaweza kumchukulia mnyama kama kuna namna fulani atakuwa amelegea legea, lakini kuingilia kwenye mchezo huu mnyama atakuwa serious sana, kwa sababu naamini ni mechi decisive, ni mechi inayoamua baadhi ya hatma za wachezaji ndani ya Simba. Ni mechi ambayo sio tu ndani ya Simba, hata wale ambao wanaondoka kama napata nafasi kwenye mchezo kama huu, timu utakayoenda itategemeana sana na performance yao kwenye mechi hizo. Kuna mtu mmoja anaitwa Pape Ousmane Sakho na mwingine anaitwa Saido Ntibazonkiza. Walitaka kubadilisha kabisa upepo kwenye mechi tatu za mwisho. Saido kuna mechi dhidi ya Coastal Union alifunga goli 5 peke yake, nafikiri kama nakumbuka vizuri. Alikuwa na 12 amestaki kwa muda mrefu sana, karibu miezi miwili, ana magoli 12. I say mechi mbili za mwisho zikampa magoli 17 bro.